Eh bwana Riziki kwa Mungu.
Ndio.
Naona upo ofisini hapa.
Ndio.
Eh bwana, mimi nikaa nimekuja ofisini hapa nataka nijue mawili matatu. Habari ya saizi bwana.
Safi.
Eh bwana Riziki kwa Mungu, mimi nataka nijue timu yangu ya Lilombwi nayo imeweza kufika nusu fainali, maana nasikia safari ipo nusu fainali.
Ah, timu ya Lilombwi nusu finali ime hapa tayari imeshapita. Imeingia tayari. Hapa tayari Jumapili hapa tucheze na the Lilombwi yenyewe na Veterani.
Aha.
Maana hizo zinaingia hapa zipo nne. Zipoingia imeingia hapa imeingia ya Lilombwi kundi A yako makundi mawili. Ya Lilombwi imeingia kundi ya Lilombwi imeingia kundi A imeingia Lilombwi alafu na Mtambalala ambaye ni Young Star. Alafu kundi B ameingia Maolo alafu na Veterani ambapo sasa Jumapili tarehe 22 anacheza Lilombwi na Veterani. Alafu tarehe 22, alafu tarehe 29 anacheza Young Star na Maolo. Alafu tarehe 5 ndio hapo tutajua sasa na atakayepita, mimi sijajua. Atakayepita hapo sijui nani, atakayetolewa hapo anasubiri tarehe 5 yuko mshindi wa tatu. Hapo baadaye tarehe atakayoshinda hapo wataenda kukutana hata finali ambapo tarehe 12 mwezi wa 9.
Mwezi wa
Tarehe 12 mwezi wa 9.
Tarehe 12 mwezi wa 9. Ah, kwani timu juma zilikuwa ngapi kwenye hilo ligi?
Timu zime zilikuwa 10.
Zilikuwa 10. Halo. Na sinasikia kuna timu inaitwa Riziki kwa Mungu. Hiyo kwa nini
Ishatolewa? Ishatolewa. Ishatolewa. Yeah, ishatolewa hiyo. Tolewa mapema.
Sawa sawa. Sasa basi tuachane na yote. Hivi naomba labda nijue labda kidogo chanzo cha kuanzisha hizi timu, kuweka mfumo wa timu kama hivyo unavyoweka unashindanisha makombe na nini. Yaani sijajua kwa nini uliamua ufanye hivyo.
Ah, lengo kubwa ni kwanza ni kuhamasisha vijana wacheze mpira, cha pili ni kuna nini? Vijana waburudike. Afu situation ya corona hii tucheze kwa kutoa jasho hivi pengine corona inaweza kama mojawapo inaweza kuwa dawa. Afu cha pili tutangaza biashara. Lengo ya biashara matangazo. Umeona? Sasa unapokuwa biashara matangazo, huwezi kutangaza tutangazia polini. Lazima uweke burudani, watu watangaza biashara pale, na nasema bana tunauza miche hapo, unaweza kuwa tunauza miche labda. Sababu lengo kubwa ni kuuza miche.
Kwa hiyo lengo kubwa ni kuuza miche, ambayo miche aina gani na aina gani?